Washikaji zetu kutokea jiji la Manchester siku ya jana walikuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu tumeona wachezaji kama watano hivi tayari wamekwisha kamilisha usajili, kwa sababu jana ndio ilikuwa deadline day ya kufunga usajili mkuu wa ligi kuu soka nchini Uingereza. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports. Lakini nayo story kuihusu klabu ya Manchester United, licha ya kuwa jana Edinson Cavani raia wa Uruguay alitokea PSG kama mchezaji huru akitua Manchester United, lakini pia tulimuona kijana mwenye umri mdogo kabisa ambaye ana kiwango cha kuimarika, namzungumzia Diallo ambaye ametokea Atalanta. Lakini pia kuna ingizo jipya bwana pia la Facundo Pellistri, naye pia aliweza kukamilisha usajili kutua klabu ya Manchester United kwa mkataba wa miaka 5, na tukishuhudia pia Alex Telles pia akitua Manchester United. Lakini pia story zinasema kwamba huenda kocha Ole Gunnar Solskjaer kibarua chake kikaota nyasi. Last time tuliwahi kuzungumza kwamba Solskjaer alipewa kibarua kimoja tu. Kama United ikifanikiwa kufuzu Champions League, basi kwenye mshahara kuna pesa ambayo itaongezeka, lakini hicho kipengele kilionekana hakikuweza kutimia na ligi imeanza na mpaka sasa hivi ni michezo raundi 4 tu ambayo tayari imekwisha chezeka na klabu ya Manchester inaonekana kama vile haifanyi vizuri. Sasa inaripotiwa kwamba Mauricio Pochettino, raia wa Argentina ambaye alikuwa ni kocha wa klabu ya Spurs na alifukuzwa mwaka jana, kuna uwezekano kwamba huenda akatua klabu ya Manchester United. Ripoti zinadai kwamba Pochettino anafanya mawasiliano na klabu ya Manchester United ili kuweza kuwa mrithi wa kocha Ole Gunnar Solskjaer. Pochettino alikuwa ni kocha wa klabu ya Spurs, lakini pia klabu kama Barcelona ilikuwa inatajwa pia, walikuwa wanataka huduma yake, lakini baadaye stories zilikuja zikafifia kabisa na tukamuona raia wa Uholanzi Ronald Koeman ndo alikuwa kocha wa klabu ya Barcelona mpaka sasa hivi, licha ya kuwa pia mwanzo naye alikataa hiyo ofa, lakini kwa sasa klabu ya Manchester United ipo mbioni kutaka kuwania saini ya huyu kocha Mauricio Pochettino ambaye ni raia wa Argentina, huenda akarithi mikoba ya Ole Gunnar Solskjaer. Comment yako nini mwanamichezo kwenye hili? Je, ataweza kukinoa kikosi kwa ukubwa zaidi kama ambavyo alifanya mwalimu Ole Gunnar Solskjaer? Kwa sababu alikuwa na rekodi nzuri sana alipotua tu United, mechi 5 za mwanzo aliweza kupata ushindi zote, na msimu umeanza. Je, Pochettino ataweza kuivusha Manchester United kule ambapo ilipo na kufikia hatua nzuri ya kufuzu Champions League, lakini pia kumaliza msimamo wa ligi ikiwa ipo namba 1 na kuchukua mataji tofauti tofauti kama ambavyo tulikuwa tumekushazoea miaka ya zamani. Wakati huo klabu hiyo inanolewa na mwalimu Sir Alex Ferguson. Comment yako ni muhimu mwanamichezo kwenye hili. Ole Gunnar Solskjaer aondoke au abaki? Maana yake juzi Ed Wood ameonekana kama vile hakuridhishwa na yale matokeo ambayo wameyapata dhidi ya Spurs goli 6-1. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out here.